نتوسل بالهبابة والبتول المستطابة والنبي ثم الصحابة فعسى دعوة مجابة. نتوسل بالهبابة والبتول المستطابة.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wa salatuhu wa salamuhu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi walwafa, amma ba'd. Fayaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Ndugu mtazamaji, na kukaribisha katika silsila yetu ya kuzungumzia maisha ya Sayyidah Khadija radhiallahu ta'ala anha, ikiwa leo hii tumefika katika halaka ya 25 ambayo kwamba unwani yake ni Sayyidah Khadija kwenda na Mtume kwa Waraqa bin Naufal. Baada ya Sayyidah Khadija radhiallahu ta'ala anha kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ametulia, alimpeleka kwa Waraqa bin Naufal. Mazungumzo haya ya Waraqa bin Naufal ni muhimu sana kwa sababu yalitabiri ramani nzima ya maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia siku ile ambayo kwamba Mtume alikuja mpaka kufa kwake. Hapa ndipo tunapoona hekima ya Sayyidah Khadija radhiallahu ta'ala anha kwa mara nyingine, akimpeleka mumewe kwa mtaalamu wa maandiko ili kupata uthibitisho wa kiakili, intellectual confirmation. Safari ya kwanza ya kwenda kwa Waraqa haikuwa rahisi, kwani alitaka uthibitisho na dalili zaidi ili aweze kutoa hukumu yake. Kwa hivyo kuna maelezo ambayo kwamba walipewa na waliporudi nyumbani na kufanya walivyoelekezwa, nayo ni mfano alielezwa kwamba ili nipate kuelewa, maanake Sayyidah Khadija alipompeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Waraqa bin Naufal, Waraqa bin Naufal alitaka more details kwamba ni kitu gani umeona. Sasa katika ile more details Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hana, kwa sababu Mtume alipomuona Sayyidina Jibril aliingia katika state of panic, alikuwa amebabaika zaidi. Kwa hivyo Waraqa ilibidi amewatuma waende wakapate more details, kisha ndio waje tena aweze kufafanua zaidi kilichotokea. Katika vitu ambavyo kwamba Sayyidah Khadija radhiallahu ta'ala anha aliambiwa na Waraqa ni kwamba regea na mume wako, kisha itakapofika wakati ambao kwamba anakuambia anamuona huyo mtu, toa skafi yako, toa kitambara chako cha kichwa. Akikwambia bado anaendelea kumuona utaniambia, akikwambia hamuoni pia utakuja utaniambia. Na Sayyidah Khadija wakaenda na Mtume. Mtume alipokuwa anasema anamuona, Sayyidah Khadija akitoa kitambara chake cha kichwa, Mtume asema kwamba sasa hivi simuoni, ashapotea. Sayyidah Khadija akirudisha kitambara chake cha kichwa anasema anamuona. Na hii ni kwa sababu malaika hawaingii sehemu ambayo kwamba wanawake wako kichwa wazi, kwa sababu mwanamke kuwa kichwa wazi ni katika aura, ni tupu, na wana malaika hawawezi kuangalia tupu ya nani? Tupu ya mtu. Kwa hivyo katika ile mtihani waliopewa na Waraqa yaonesha kwamba alikuwa ni msomi, ndio kumwambia Mtume wakati atatokea huyu fanya hivi, na wakati huyu atakuwa ameenda pia fanya hivi. Jambo la pili ambalo kwamba tutasoma ni kwamba Sayyidah Khadija, aya za wanawake kuja kujistiri zilikuwa bado hazijashukishwa, lakini Sayyidah Khadija tayari alikuwa ni mwanamke ambaye kwamba alikuwa akijitanda, kwa sababu hapa aambiwa toa skafi yako, kumaanisha Sayyidah Khadija ni mwanamke akijitanda hata kabla ya Uislamu. Na ndio katika episodes za nyuma tukakueleza kwamba Sayyidah Khadija alikuwa ni muumini kabla ya imani kuletwa, alikuwa ni Muislamu kabla ya Uislamu kufanya nini? Uislamu kuanza. Na hii ni ishara kuwa Sayyidah Khadija radhiallahu ta'ala anha alikuwa akijitanda kabla ya Uislamu, na hata kabla ya aya ya kujitanda kushuka aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yudhin wa kana Allahu ghafuran rahima. Hii aya ilikuwa bado haijashuka kwa Mtume kuambiwa waambie wake zako na mabanati wako wajifanye nini? Wajitande. Kwa hivyo Sayyidah Khadija radhiallahu ta'ala anha, baada ya hapo ndio Waraqa akatoa maelezo. Sayyidah Khadija alipoenda ikawa kila akijifunika Sayyidina Jibril anabakia, akitoa ile skafi yake Sayyidina Jibril alayhi salam anafanya nini? Anaondoka. Ndiyo hapa sasa waliporudi kwa Waraqa wakamueleza namna walivyoona. Kauli ya Waraqa aliwaambia kwamba huyu ndiye Namus.
Zamani katika vitabu vya kale Sayyidina Jibril akijulikana kwa jina la Namus. Waraqa bin Naufal baada ya kumsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea alichokiona pangoni, hakusita, alisema huyu ndiye Namus, malaika anayeleta siri za mbinguni ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimteremshia Musa. Hadha namus, yani Jibril alayhi wa ala nabina salam, alladhi nazzala Allahu ala Musa. Hii ilikuwa ni nukta muhimu sana, kwa sababu kwanza ilimtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali ya shaka ya nafsi, self doubt ambayo kwamba alikuwa nayo, labda nimerogwa, na kumuingiza katika hali ya uhakika wa utume. Pointi ya pili, ilimuunganisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na mnyororo wa mitume wakubwa waliopita kama Nabii Musa na Nabii Isa ama Nabii Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salam. Pointi ya tatu, hii ilikuwa ni kauli muhimu sana kwa sababu ilimtuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikimfahamisha kuwa hakuwa anapatwa na wazimu wala mashetani, bali Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ilikuwa ni utume kutoka kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Katika lingine ambayo kwamba iliweza kuwa kwamba ilipatikana katika mazungumzo yale ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa tukimaliza kidogo, bali alikuwa anatembelewa na malaika yule yule aliyewatokea manabii wakuu zamani. Utabiri wa mashaka na upinzani. Jambo la pili ambayo kwamba Waraka alimwambia Mtume baada ya kumhakikishia kwamba anayekuja kwa Mtume ni Saidina Jibril, ni malaika kutoka mbinguni, akamweleza na Mtume akapata utulivu kwa kuelewa kwamba kuna na wengine wakitembelewa kabla yake. Kuna utabiri wa mashaka. Waraka bin Naufal aliingia katika step ya pili kuanza kumweleza Mtume mashaka ambayo kwamba sasa yatamkabili kule mbele. Waraka hakumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa utakuwa mfalme na kila mtu atakuabudu, la, alimwambia badala yake alimpa ukweli mchungu ambao Sayyidah Khadija radhiallahu ta'ala anha alikuwa akiusikiliza kwa makini. Tamani ya Waraka. Kisha kuna kitu ambayo kwamba katika mazungumzo Waraka alitamani, alisema ya laitani fiha jadhaan, natamani wakati huo itakapofika wakati wa mashaka, jadhaan, nitakuwa bado ni barobaro, nina nguvu. Laitani akunu hayyan, natamani niwe hai. Idh yukhrijuka qaumuka, wakati ambao kwamba watu wako watakuwa wanakutoa. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mshangao akasema, awa mukhrijiyahu, hawa watu wangu watanitoa? Laiti ningekuwa kijana barobaro siku ile watu watakapofanya nini, watakapokutoa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anashtuka kwa sababu awa mukhrijiyahum. Kwa nini kushtuka? Kwa sababu alikuwa akijulikana kama Al-Amin, mtu mpendwa kuliko wote ndani ya Maka. Hivi itakuja kufika wakati niwe nitachukiwa mpaka nije kutolewa wapi? Kutolewa ndani ya Maka. Sasa katika kanuni za utume, Waraka akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia naam, innahu lam yati rajulun qattu bimithli ma jita bihi illa udiya, kwamba hakuna mtu amekuja na yale ambayo kwamba wewe umekuja nao isipokuwa ufanyiwa uadui mtu kama yule. Wa in yudrikni yaumuka ansurka nasran muazzara, na siku yako ya kutolewa ikiwa itanipata mimi basi nitakunusuru. Haya ndiyo maneno ambayo kwamba Waraka alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa kauli hii ya Waraka ndiyo baadhi ya wataalamu wengi wa Kiislamu wakamchukulia Waraka kama muumini wa kweli, muumini wa kwanza kabisa wa kiume, kwa sababu alimsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja na kukubali utume wake kabla hata ya amri ya kuswali au kulingania haijatoka. Ingawa Bibi Khadija radhiallahu ta'ala anha anaitwa ama anahesabiwa kuwa mtu wa kwanza kusilimu. Kufariki mamake na katika mwaka wa huzuni, kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya haya kuelezwa na Waraka yale ambayo kwamba alielezwa, kabla ya kufika yale ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameelezwa na Waraka, ikawa tayari imetokea ajali ya kufariki nani? Waraka bin Naufal. Waraka bin Naufal hakuweza kukaa mpaka kuja kufikia wakati wa Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Baada ya Sayyidah Khadija radhiallahu ta'ala anha kuyasikia yale ambayo kwamba aliyasikia kutoka kwa ibn ammi wake Waraka bin Naufal, Kuna jukumu ambalo kwamba Sayyida Khadija alilichukua, jukumu la Khadija baada ya utabiri wa Waraka. Hapa ndipo ujemedari wa Sayyida Khadija radhiallahu ta'ala anha unapoonekana. Alijua sasa kuwa maisha yao ya anasa na utajiri yanakwenda kubadilika na kuwa maisha ya mapambano na uadui. Katika maandalizi ya kisaikolojia, Sayyida Khadija radhiallahu ta'ala anha hakumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam tuachane na haya mambo ili tusifukuzwe. Badala yake alijipanga. Sayyida Khadija radhiallahu ta'ala anha alijipanga kukabiliana na masiku ambayo kwamba yanafanya nini, yanakuja. Sayyida Khadija katika mipango ambayo kwamba alijipanga nayo, kwanza ni kujitolea katika mali. Alijua kuwa uadui ukianza biashara zake zinaweza kuathirika, lakini aliweka utajiri wake wote chini ya miguu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuunusuru Uislamu. Kisha utulivu wakati wa fatra, kukakatika kwa wahi. Kuna wakati fulani ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wahi ilikatika, ikawa tena wahi haishuki. Baada ya mkutano na Waraka, wahi ulikatika kwa muda, yani fatra ya wahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na huzuni sana. Sayyida Khadija radhiallahu ta'ala anha alikuwa naye bega kwa bega, akimfariji na kumtuliza kuwa Mungu wake hawezi kumwacha, atakuwa bado yuko naye. Funzo ambalo kwamba twaisoma katika jamii ni kwamba Sayyida Khadija kama strategist, Sayyida Khadija hakuwa mke wa kukaa ndani tu na kusubiri matokeo. Alikuwa mtafuta suluhu, problem solver. Alipobaini mumewe ana jambo zito, alitafuta mtu wa kulitatua ambaye kwamba ni Waraka. Alikuwa mvumilivu wa hatari, risk taker. Alikubali kuingia katika uadui na Makureishi akijua fika, yani akijua vizuri kuwa msimamo wa mume wake utawaletea matatizo, lakini akabakia kuwa na msimamo gani? Msimamo ule ule. Ukweli wa ajabu, Sayyida Khadija radhiallahu ta'ala anha alikufa akiwa katika boycott, yani Shi'b Abi Talib. Baada ya kutoka katika Shi'b Abi Talib aliathirika sana kule, kisha ndio ikawa sababu yake ya kuaga dunia. Miaka mitatu ya njaa na vikwazo, alitoka katika utajiri mkubwa na kufa akiwa katika dhiki ya njaa, lakini moyo wake ukiwa na furaha kwa kumnusuru mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndio masomo twafaa tuyasome katika maisha ya mama wetu huyu mtukufu Sayyida Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Inshallah mpaka hapa tukomee katika episodi hiyo ya 25, nikikueleza tu kwamba inshallah katika episodi inayofuata ya 26 tutazungumza imani ya Waraka na Sayyida Khadija radhiyallahu ta'ala anha kabla hata ya Uislamu. Wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.
نتوسل بالهبابة والبتول المستطابة والنبي ثم الصحابة، فعسى